Tangia ile mvua ya juzi ianze kunyesha, basi majani yamejaa. Na inanipa shida hizi. Nafanyaje sasa? Mimi ning'oe hivyo hivyo. Shemeji wewe.
Shemeji nawe kumbe unaogopaga?
Sasa kwa nini siogope?
Mbona vitu vingine uogopagi?
Vitu vingine kama vipi?
Shemeji nawe mtu mzima bana. Nikwambie kitu.
Ndio.
Mbona ni mrembo sana. Mwenye urembo wa asili. Nikwambie kitu kimoja. Mimi nafikiri sehemu uliyochagua sio sahihi. Unajua kila mwanaume ambako anakuwa anakuangalia, anakutizama. Anatizama jinsi ulivyo, urembo wako, sura yako, shepo lako, yaani muonekano wako tu kiujumla unavutia. Ila kitu ambacho nashangaa, mwanaume ulionaye haendani kabisa na wewe. Shemeji, mimi kuna kitu nataka nikwambie kama hutojali. Naomba tafadhali, naomba nikubalie niingie kwenye nafsi ya penzi lako. Unajua pindi unaponiangalia macho yako yananichanganya. Yaani anazidi kunipa wote wa asili wa mapenzi yako. Shemeji, tafadhali naomba nikubalie. Nakupenda sana.
Sawa, ndio.
Nakupenda.
Asante yangu. Asante. Vipi hali zenu hapa?
Ah, asante.
Habari za hapa?
Nzuri tu.
Hapa nzuri mjomba.
Ehe. Vipi tena huyu?
Mjomba, kama unavyoona.
Ina maana bado anaendelea kukataa ule mkoba wake?
Mjomba. Yaani nataka kuelewa kabisa, nataka kuelewa. Na kumwambia habari ya mikoba. Ni kama unamchanganya.
Yaani mjomba, bora umekuja usuluhishe hili jambo la kuhusu mikoba.
Haya, mlitumia njia gani nyingine ya kuweza kumshawishi ili aweze kukubali?
Mimi kwa mganga nilienda, ila mganga alinikataa, akasema hawezi kunisaidia.
Tatizo la nyinyi vijana hamtumii pesa. Mwanangu, peleka briefcase ndani, alafu uje ukae na huyu mlevi huyu hapa huyu. Hebu tuende kwa mganga kwa tukaongee naye. Sawa? Fanya haraka huko. Ah, tatizo anko.
Hebu wape yako kadao kwanza. Pia shike. Kijana, umerudi tena hapa kwa tatizo lile lile ama tatizo lingine?
Lakini mganga, leo nakuja na mjomba wangu, uende mkaelewana.
Yaani kwamba shida yako bado ile ile. Nilikwambia sitaki nikuone tena hapa. Kama tatizo hili mimi nimeshindwa, sawa, wewe ni mjomba wake, lakini bado si chochote.
Sawa mganga, ila naomba utusaidie kwa sababu nimefika pale nyumbani nimemkuta na hali yake mbaya sana. Kwa hiyo naomba msaidie mganga.
Sawa, lakini huyu mimi nilishamwambia lile tatizo ni kubwa, mimi siwezi kufanya chochote kile.
Lakini mganga, hebu naomba tumsaidie yule kwa sababu anateseka sana, na labda hata kuna njia nyingine ya kumsaidia tuweze kumpa huo uganga, halafu baadaye tuweze kumpatia mtu mwingine.
Yaani swala ambalo unaongea wewe ni zito. Hauwezi kumpa mtu uganga kwa kumfumbaza kama unavyodhani. Sawa sawa. La ya kumpa mtu uganga mwenyewe kajielewa, ndipo anakabidhiwa uganga, mambo yote yanakuisha sawa. Lakini unavyotaka wewe haiwezekani. Mimi siku ile mmeondoka, nikaja nikakutana na manajini, akanionya matatizo mimi tena sitaki, ama nataka nipoteze kalinge changu haka.
Hapana mganga.
Matatizo yao hawa ni mazito sana.
Ila mkasikize kwanza shida iko iko muhimu, shida nyingine.
Shida yao ni kubwa sana, kubwa. Na limemkuta jambo kaka yako, si ndio? Na litaendelea kumkuta lile dogo sana, litamkuta na litamkuta lingine.
Saidia mkuu.
Utakuja kumpoteza kaka yako kizembe.
Lakini mganga,
Saidia mkuu.
mimi toka nimefika pale nyumbani nimekuta hali yake sio mzuri. Hebu tafuta basi njia ya kuweza kutusaidia mganga.
Sasa huu ndo mkoba. Mkoba una vitu vingi, mkoba una mambo mengi. Tumuombe tu, labda atakuwa sawa, atapokea mkoba sawa, lakini mimi nimeshindwa. Sawa sawa. Sawa. Mimi tu nawaomba labda nikaekae hapa niombe mizimu, pengine itatusikiliza sawa. Basi mtarudi tena siku nyingine sawa eh? Haya bwana.
Kuna kitu nimesahau mjomba kule.
Kwa mganga.
Hebu ngoja kwanza nirudi mara moja.
Basi twende wote.
Wewe tangulia. Nitakukuta nyumbani. Sawa? Haya.
Hawa wana shida nzito.
Kwa nini mkuu?
Yaani uganga ni matatizo, ni majaribu matupu.
Kwa nini mkuu?
Wana ndugu yao wanataka mkoba, lakini hataki mkoba. Sasa nakutana na matatizo mazito.
Mganga. Mganga.
Kaja.
Kwani mwanadamu wewe una shida gani? Umepata kitu gani tena katika kile kitabu?
Samahani kidogo, samahani mganga. Njoo tuongee mara moja huko.
Tatizo umekuja bila hata kupiga hodi, ndio maana mimba zinakuchoma katika kilinge changu.
Sawa, njoo mara moja huko.
Tamba, mwache tamba nyoko zake nikamsikilize huyu.
Mkuu naenda.
Kwani wewe una shida gani mpaka umekuja tena kwangu?
Mganga, mimi nataka ule mkoba. Kwa hali yoyote ile, fanya ufanyavyo, mkoba ni upate.
Wewe unakuja tena unataka mkoba wewe?
Ndio mganga.
Mkoba huwezi kupata.
Usiongee sana mganga.
Mkoba. Mkoba bwana, mkoba.
Sawa? Mimi nitakusaidia. Lakini kuna matatizo mazito utayaweza? Masharti yake utayaweza?
Matatizo gani tena? Kama yapi mganga?
Lazima yule mjomba wako anatakiwa kukabidhiwa mkoba afe.
Lakini sawa, hata kama akifa. Mali mimi nipate yule mkoba niweze kulisi mimi.
Mtakuja kunitoa roho.
Hapana, nisaidie mganga.
Sawa? Kwa vile umeyataka mwenyewe, mwana kuyataka, mwana kuyamunya, wewe mpe. Sawa? Lakini masharti yangu nitakayokupa uende ukayafuate, sawa?
Sawa mganga.
Sawa?
Sawa.
Kijana,
Naam mkuu.
hebu lete kadawa yako.
Sawa.
Kalete hako kadawa kalumbangira kapo chini hapo, sawa? Lako keupe kadogodogo kalete. Sawa?
Hii mkuu.
Ndio hiyo hiyo.
Hii.
Ndio hiyo hiyo. Shika, chukua na mkono wa kushoto.
Ndio.
Pokea na mkono wa kushoto. Sawa?
Mganga, dawa yenyewe ndio hii.
Dawa ndio hiyo.
Hii inaweza kamuua yule mtu kweli? Dawa hii.
Wewe unataka mkoba, utaki mkoba?
Nataka mkoba mganga.
Unataka mkoba. Basi sawa. Sasa dawa hiyo nilokupatia, sawa? Nataka uamke saa 12 kajua kanaanza kuchomoza. Nenda kachukue mchanga wa katikati ya eneo lako, tia humo kidogo, changanya na vimaji. Nenda kampake kwenye utosi wake, sijui utampakaje. Basi ukishampaka wewe ondoka, sawa?
Sawa mganga.
Matokeo yake utaniletea na mimi nitayajua tu, sawa?
Nashukuru mganga.
Usisahau dawa, sawa?
Sawa.
Haya, sawa, nenda.
Yaani watu tunaotaka mkoba alafu unakataa mkoba. Safari nakuonyesha. Mpaka mkoba niupate, lazima ufe.